Gĩgũtũma wĩikare kũraihu hena mũcara. Rĩu rĩ, ũrĩkorwo nĩ ũrĩkorwo wĩ ũmwe wa kwamũkĩra mũcara ai, kana nĩ ũrĩkorwo wĩ ũmwe wa kwamũkĩra mũcara wa mehia? Ngai nĩ mwĩhokeku na kĩrĩa gĩothe erĩire andũ ake no nginya marĩheo. We rĩ, nĩ ũrĩkorwo wĩ ũmwe, we nĩ ũrĩkorwo wĩ ũmwe wa kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani, kana ũkwenda gũcagũra kũnyuĩra gĩkombe kĩa mũmaraya? Nĩ wega tũrathomire mũthenya wa ira Johana 17:17 kũiga wendi wa Ngai akĩrehe ũma nĩgetha andũ makorwo sanctification, kutakaswa kwa neno la ukweli. Nĩ wendi nĩ ihoya rĩakwa we ũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩrehe sanctification na gũgwĩta ũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai, onawe gũkũharĩria nĩgetha ũtuĩke ũmwe wa aruti a wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, na gwĩta aingĩ arĩa me thĩinĩ wa nduma maingĩre ũtheri-inĩ. Tũhoe nawe we ihoya rĩaku rĩrĩ rĩu. Tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku.
Mimi ni kuendelea tu. Msomaji, uko tayari sio?
Yes. Ndio.
Sawa. Hebu acha tuanze na Yeremia 1 mstari wake ni wa 5 utafika hadi 10.
Yeremia kwanza mstari kuanzia 5.
Sawa.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Sasa ni Mungu anaambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla haujatoka tumboni nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sasa Mungu anaambia Yeremia amemweka kuwa nabii kwa Mataifa.
mataifa.
Twende.
Ndipo niliposema, ah,
Sasa Yeremia maana alikuwa mtoto akashangaa akasema, ah,
Bwana Mungu, Tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
twende. Sawa.
Lakini Bwana akaniambia,
Bwana akaambia Yeremia, sawa,
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
Sasa Yeremia aliambiwa atakwenda kwa kila mtu atakayetumwa Ndio maana niko hapa, nimetumwa kwa kila mtu ambaye Bwana amefanya nini?
kwake. Ametutuma kwake.
Ametutuma.
Ndio.
Tuwape nini? Habari njema.
Ndio.
Soma.
Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Sasa kile tunasema ni kile tumeamriwa na Bwana.
Ndio.
Maana sasa sio maneno ya kwetu, maana kama angekuwa maneno ya kwangu ningeficha Ningeficha ficha, lakini si haya sio ya kwangu, maana mtumwa anapeleka kile Ukipewa pesa za mtu ukapeleke, hawezi enda ukaficha zingine, unapeleka vile umetumwa nazo.
Ungeficha ficha. Ametumwa.
Soma.
Usiogope kwa sababu ya hayo,
Usiogope kwa sababu ya hayo ama wao.
ya hayo, Ya hao,
Sawa, tuende. Usiogope kwa sababu ya hao,
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe.
Sasa Bwana yuko pamoja nasi, afanye nini?
Atuokoe.
Atuokoe.
Ndio.
Tuende.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Twende.
Bwana akaniambia, tazama, nimekutia maneno yangu kinywani mwako.
Sawa. Sawa.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Sasa hapa ndio kuna point. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa.
Sasa sikiza hapa vizuri, maana ni kung'oa na kubomoa,
na kuharibu na kuangamiza,
ni kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, Sasa tunang'oa na kubomoa mafundisho ya uongo ili kujenga ama kupanda mafundisho ya Biblia.
na ili kujenga na kupanda.
Sasa uko tayari?
Ndio. Kabisa.
Wacha tusafishe kwanza uwanja ndio tuanze hapa.
Ndio.
Nipe hiyo Yeremia tu.
Okay.
Ni ngapi hiyo?
Hii nichukua moja.
Nipe 4:20. Kwanza tusafishe. Unajua ukianza kufagia nyumba, unafagia, hauwezi acha uchafu huku, unaanzia hapa, unaacha huku, unafagia ukiendanga, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Haya, piga vitu.
Yeremia 4:20.
Twende.
Uangamifu baada ya uangamifu.
Sasa Mungu anasema hivi, uangamivu juu Twende.
ya uangamifu. Umetangazwa kwa maana nchi yote imeharibika.
Kwa maana nchi yote imeharibika. Sasa ndio maana uangamivu juu ya uangamivu, yaani uangamivu baada ya mwingine. Twende.
Hema zangu zimetekwa nyara ghafla.
Oh, hema za Bwana zimetekwa nyara kwa ghafla.
Ndio.
Ukisikia hema, kanisa ama mwanamke, Zayuni ni kanisa. Sasa kanisa za Bwana zimetekwa nyara kwa ghafla.
Ndio.
Tutaona ni nani wameteka nyara kwa ghafla.
Nyara. Ndio.
Tembea, ukifika 20, ukifika 22 usimame.
Aya.
Twende.
Na mapazia yangu katika dakika moja.
Twende.
Nione bendera hatarini.
Sasa sikiza wewe kanisa, sikiza wewe unaweka bendera alafu unasema ni kanisa. Sikiza sasa hapo. Sijui ni andiko huwa hamsomi ama huwa ni kutoelewa ama mnasoma kama Bible imeina. Sasa Mungu anasema hivi, aione bendera hata lini
na kuisikia sauti ya tarumbeta,
na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Ati?
Watu wangu ni wapumbavu.
Kwani watu wako kanisa na ni wapumbavu?
Ndio Biblia inasema.
Oh, ndio imesema?
Ndio.
Sio wewe umeongezea?
Ni Biblia.
Haya, rudia kwa sauti.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Ukiona mahali kanisani kumewekwa bendera, hao watu ni Wapumbavu.
wapumbavu. Hawanijui.
Hawajui Mungu.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ni watoto, yani ni machizi, wazimu.
Ndio.
Sawa?
Wala hawana ufahamu.
Wala hawana ufahamu wa kufahamu Mungu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Sasa akili zao ziko sawa kwa kutenda Mabaya.
mabaya. Ndio.
Tembea.
Bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Bali kwa kutenda mema hawana
maarifa.
Sasa sijui ni wewe umesema ama ni Biblia imesema.
Hiyo hata inaingia tu bila kutafsiriwa na mtu.
Biblia utafsiri na akili zako, inajitafsiri yenyewe.
Yenyewe.
Sasa sijui wao wasomi na vilemba, hata vilemba wacha tusiguze, wacha tutaguza hiyo huko kwingine.
Ndio.
Maana Biblia inasema mwanaume hafai kuvaa kofia akiwa kwa ibada.
Ndio.
Na wengine wamevaa vile Sasa inasema huyu ni mama, si ndio?
vilemba. Ndio.
Kwanza piga Ezekieli. Ezekieli ni ngapi hiyo? Jinsi wengine ni Ezekieli ngapi mtumishi? Imenipotea. Jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake.
Ni Ezekieli 16.
Tupa vitu.
44.
Teremka.
Tazama, Kila mtu atumiaye methali.
Tazama. Sasa kila mtu atumiaye methali Atatumia methali hii Twende.
atatumia methali hii. kinyume chako. Akisema, Kama mama ya mtu alivyo,
aje? kama mama ya mtu alivyo, Katoliki,
ndivyo alivyo binti yake.
Sasa ndivyo watoto wa Katoliki Sasa ukiona fundisho lani wewe, maana huyu ni mwanamke ako na kikombe.
walivyo. Ndio.
Hii ni kanisa Katoliki.
Katoliki.
Na pale Ufunuo 17:5 inasema Babeli mkuu, mama wa makahaba Na machukizo ya nchi.
mama wa makahaba, na machukizo ya nchi. Ndio.
Na watu wote ambao wamekaa dunia wamelewa kwa mvinyo.
Ndio.
Wa usharati wa Maana mvinyo ni mafundisho.
usharati wake. Ndio.
Ama divai mpya.
Ndio.
Sasa wenyewe ndio watatuambia ni ukweli ama ni uongo.
Ama ni uongo.
Saa hizi tu kaa hapo tunasoma.
Ndio.
Tuko na katekisimu kibao. Tuko paka na katekisimu za Momo.
Ndio.
Za Jesuit.
Ndio.
Paka za Freemason ziko hapo.
Vitabu zote tuko nazo.
Tuko na
hata wewe ukikuwa na yako leta tusome.
Leta tusome, hatutakataa.
Ndio.
Sasa tuende. Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Ndio.
Sasa wewe haushindi ukiangalia mtoto, unaangalia tu mama, alafu utaona tabia zile mama ako nayo, msichana akiwa nazo, hata usiulize.
Ndio.
Haya, malizia andiko.
Aya, inaendelea kusema, Wewe u binti ya mama yako.
twende. Twende.
Umchukiaye.
Hata fika tu hapo. Simesema jinsi mama alivyo ndivyo binti zake walivyo.
Ndio.
Sasa wacha tusome kitu kwanza hapa. Wacha tusome kweli anasema yeye ni mama ama si tunamwekelea. Kuna ile quote nilikuwa nimekutumia. Taweza isoma. Tuone kweli ni mama, anasema yeye ni mama ama tunamwekelea. Maana Biblia inasema Babeli mkuu mama wa makahaba.
Mama wa makahaba.
Sasa Biblia haikumtaja direct, maana ameua watumishi wengi. Sasa inamtaja hivi. Sasa utaonea kwa vituko vyake na yeye mwenyewe. Alafu pesa ya Vatican inaitwa Città del Vaticano Fides. Fides ni huyu mwanamke.
Ameandikwa na jina la siri.
Na ndio unaona ako na kikombe alafu kiko na jua. Hiyo kitu wanatumikia disc. Na hiyo sakramenti wanakulanga disc. Karound hivi. Jina imenipotea, nitakumbuka. Soma vitu mtumishi. Usome ni kitabu gani unasoma hicho?
Haya. Hii imeandikwa ni Dominus Lesusu. Lesusu inaitwa, ni kitabu kimeandikwa na Cardinal Ratzinger.
Latigas, huyo Cardinal Ratzinger ndiye alikuwa Pope Benedict. Pope Benedict ndio anaitwa Ratzinger.
Kitabu kinaitwa The Independent. Haya, inasema hivi.
Soma.
Other churches are not sisters of ours.
Sasa kanisa zingine sio dada za Katoliki.
The Vatican insists.
The Vatican insists, yani Vatican wanasisitiza.
It must be always clear that the one Holy Catholic and Apostolic Universal Church is not the sister, but the mother of all churches.
Tembea. Twende. Soma. Kwa hivyo wenyewe wanasema Katoliki sio sister ama sio dada ya makanisa, bali ni mama wa makanisa hayo Sasa Biblia inakosea ama tunasoma tunaelewa?
yote. Hivyo ndivyo ilivyo.
Ni wewe ndiye hausomi hauelewi ndio unakasirika. Usikasirike. Haya, hiyo ya pili ilikuwa inasema aje?
Haya.
Wana nguvu gani?
Inasema hivi ya pili.
Soma.
Inasema hii ni notes ya Cardinal Pope John Paul.
Sasa huyo ni Pope John Paul anaongea.
Ya, inasema hivi.
Soma.
The 4-page notes gives a detailed history of the use of the term sister churches.
Sasa wanakueleza maana ya sister churches,
explaining that it will be used in reference to the Orthodox churches with which Rome was in communion for many centuries.
Soma.
However, even on this point, Cardinal Ratzinger
Ratzinger, huyo ni John, huyo ni Pope Benedict,
claims Rome's superiority to other churches.
Tuende, yani Catholic iko na nguvu.
Niyo yenye tumesoma ya kwanza.
Okay.
Haya, inasema akisema stating in this recognized this equalization of seers all accepted that only a primacy of honor be accorded to the See of Rome, meaning that Rome has superior authority.
Tuende. Sasa wako na superior authority kwa makanisa yo, Sio makanisa peke yake.
Makanisa yote.
Chini kidogo inasema paka serikali. Songa tu hapo chini kidogo. Ama imeisha? Sawa, acha. Haya. Soma hapa. Soma hii ingine. Alafu utafungua hii mtumishi. Soma hapa. Na kuanzia hapo usome ni kitabu gani unasoma hiyo?
Alama ya Setani.
Hapa.
Inasema Rome's Challenge.
Sasa hiyo wanasema Rome's Challenge. Hiyo ni yao, wanasema Rome's Challenge. Tuende.
Yeah, inasema most Christians assume that Sunday is the biblically approved day of worship.
Sasa wametoa challenge kanisa Katoliki, wanasema Wakristo wengi wanaamini kuwa Jumapili ni
siku ya ibada, kwa Biblia.
siku ya ibada Twende.
A Roman Catholic Church protests that it transferred Christian worship from the biblical Sabbath Which is Saturday, to Sunday, and that to try to argue that the change was made in Bible is both dishonest and a denial of Catholic authority. If Protestantism wants to base its teaching only on the Bible, it should worship on Saturday.
Sasa nikidhani ule mtu umesikia mwenyewe, ni vile wao usomi, unaenda kanisani kimandazi mandazi. Maana wanasema aje, unafuata nini? Mamlaka yao. Unatumia mamlaka ya mamlaka yao.
Yao.
Haya, hebu nipe hii karatasi tuone. Sasa ndio wanasema ni kahaba mkuu, mama, yani ni Babeli mkuu, mama wa makahaba, na ana makufu, anasema kinyume chake Mungu.
Makufuri.
Sasa anasema Sunday ni alama yao, ama Jumapili ni alama yao.
Yao.
Sasa hebu sikiza hapa. Unajua watu wanaona tu tunashinda ama tunahubiri Sabato Sabato. Ni maana usikie ama ni maana hauelewi, ndio tunairudia. Hebu nipe ni Ufunuo ngapi? Ufunuo 7 ni 7. Nipe Ufunuo 7. Ufunuo 7:1.
Ufunuo 7:1.
Nipe Ufunuo 7:1. Ndio nikuambie kwa nini tunashinda tukikuambia ilibadilishwa, Sabato ilibadilishwa ikaweka Jumapili. Na ni nini maana yake? Hebu soma, maana wamekuambia, wanasema katika hiyo catechism aje? Sunday ni alama yao. Na Mungu anasema Saturday ama Sabato ni alama yake. Sasa wacha tuone ni kwa nini tunakusisitizia ama ni nini? Hebu soma hiyo andiko.
Baada ya hayo nikaona malaika mwingine, malaika wa nne,
Sasa Yohana wa Patmo anasema baada ya hayo nikaona malaika wanne.
wamesimama katika pembe nne za nchi,
Sasa mmoja amesimama kule, mwingine kule, mwingine kule, pembe nne za nchi.
ndio, wakizizuia pepo nne za nchi,
Twende. Sasa hao malaika wanazuia pepo nne, twende, za nchi.
za nchi, upepo usivume juu ya nchi,
Sasa ukisikia upepo, sio upepo huu unafikiria, maana kitabu cha Ufunuo ni hayo ni nini? Unabii. Ukisikia upepo usivume ni vita, vita, vita. Ndio malaika wameshikilia vita visiwe. Kwa nini?
wala juu ya bahari,
Wala juu ya bahari, yani dunia, vita visikue duniani.
wala juu ya mti wowote.
Twende. Mti ni watakatifu ama watu wa Mungu ndio wanafananishwa na mti.
Mti.
Twende.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Sasa hao ni malaika wanne wamezingira, yani wameshikilia dunia kusiwe na vita. Ndio unaona kukiwachiliwa tu kidogo vita vinakuwa. Sasa akaona malaika mwingine anafanya nini?
akitoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu,
Twende. Sasa sikiza hapa ndio nikuambie ama ndio uelewe maana ya Sabato na Sunday ni nini. Akaona malaika mwingine mwenye muhuri wa
ya Mungu aliye hai,
anafanya nini?
akapiga kelele kwa sauti kuu,
Sasa huyo malaika akapiga kelele kwa sauti kuu.
wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari,
Sasa akapiga kelele kwa hao malaika wanne waliopewa amri ya kuidhuru hii.
nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti
Twende. Akisema nini? Wasidhuru nchi wala bahari wala mti.
wala mti wala hata tutakapokwisha kutiwa muhuri,
Rudia hapo. Hata
hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu,
wakisha huyo malaika ama wakishamaliza kutia muhuri watumwa wa Mungu.
wa Mungu wetu.
Swali, kuna malaika umeona huko akiweka watu muhuri?
Hapana,
Maana ya malaika ni wajumbe wa Mungu. Ukisikia nyota ndio malaika, inaenda vice versa. Ndio usielewe haraka kama unatumia akili zako. Ukisikia malaika ni wajumbe wa Mungu. Kama sasa hapa ni muhuri tunakutia na wewe huoni. Sasa ukikataa kutiwa muhuri, Mungu akufanyie nini? Si anakuacha. Haya, soma.
Watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Sasa Huyo malaika anatia, yani hao malaika wanatia muhuri watu wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio.
Mindset.
Ndio.
Twende.
Nikasikia hesabu yao.
Hatafika hapo. Sasa muhuri wa Mungu ni nini? Hebu nenda Kutoka 31 mstari wa 17. Sasa uone muhuri wa Mungu ni nini ambao unatiwa watu, na muhuri wa huyu ni nini? Kwa sababu amesema alama yake ni Sunday. Sasa utakuja kuelewa maana ya Sunday ni nini na maana ya Sabbath ni nini.
Ndio.
Maana muhuri wa Mungu ni Sabbath, muhuri wa upapa ni Sunday. Sasa utakuja kuelewa maana hiyo mihuri mbili ni nini. Haya, tembea na andiko
Kutoka 31 ngapi?
Saa 17.
17. Wacha tuanze 16.
Twende.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli, twende soma, soma.
Ni agano la milele,
Ni agano la milele.
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Soma.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba.
Maana ya hiyo kwenda Jumamosi kanisa. Sasa we mtu akikuuliza unaenda Jumapili kanisani, utajibu unaenda kwa nini? Hauelewi maana ya kwenda Jumamosi. Biblia inasema ni kwa maana Mungu aliziumba mbingu. Hebu rudia, mbingu na nchi kwa muda wa siku ngapi? 17. Ni 17 hapo.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwa kuwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Soma. Sasa ndio maana hiyo, kwa kuwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na tembea,
na nchi, akastarehe kwa siku ya saba
akastarehe kwa siku ya saba.
na kupumzika.
Sasa hiyo ndio ilikuwa sherehe ya Bwana, maana ndio ilikuwa anasherekea kazi yake ile aliyofanya. Sasa wewe unaenda unamwekea siku ambayo hajasherekea. Ni kwa mfano ama ni kwa hivi, wewe ama Kenya isherekee siku ya uhuru wa Tanzania na bendera yake na chapa yake, itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani. Hata uruke juu uende chini, haiwezekani. Sasa maana hiyo ukikataa hivyo unamaanisha Mungu hajaumba mbingu na dunia. Alafu umesikia kuna kitu sikusikia pale, maana wanasema anawatia muhuri watakatifu, alama ya Mungu na jina la Baba. Sasa jina la Mungu, hebu niambie kama jina la Mungu liko kwa Sunday. Jina la Mungu, maana hiyo ameita Sabbath. Sabbath maana Mungu anaitwa Abba, ndio maana ya Sabbath, ndio jina la Mungu liko hapo, Abba. Ndio maana ya hiyo. Na watia wa nini? Anatia muhuri watumwa wa Mungu na jina lake.
Ndio.
Ndio maana hiyo. Hebu nenda Warumi 8:15 tuone kama Mungu anaitwa Abba. Ndio maana jina Sabbath, jina la Mungu liko hapo ndani.
Warumi ngapi?
Enda 8:15, pia Marko 14:35 hadi 36.
Warumi 8:15.
Soma.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa.
iletayo hofu, bali mlipewa roho ya kufanywa wana wana, ambao kwa hiyo twaliwa Abba,
Twende. Soma. Twajua Abba,
yaani Baba.
yani Baba. Abba yani Baba. Mungu anaitwa Abba ama Baba.
Abba, ndio, ndio,
Ndio maana jina Sabbath ni jina la Mungu liko hapo ndani, yani Sabbath, Abba. Soma hiyo ninio Marko ndio inaelezea vizuri 14:35 36. Ndio maana ya hiyo jina la Mungu liko hapo ndani, haliko hapa.
ndio,
Hii ni jina ya mnyama, maana Mungu akiwa na original, shetani anafanya photocopy. Sasa huyu tuliona jana, maana ya jina Babeli ama Babel ni gate ya kupeleka watu kuzimu. Sasa jina Sunday ndio jina la huyu.
Ndio.
Haya, soma 14 35 36.
14 ngapi? 35 36.
Soma.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa
akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa
ikiwezekana sasa
ikiwezekana sasa.
hiyo imwepuke.
Sawa.
Akasema, Aba, Baba,
Akasema Aba, Aba, Baba, Jesuit casket. Sasa akasema Aba, Baba.
Ndio, yote yawezekana kwako.
Soma. Kwa hivyo Mungu anaitwa Aba ama Baba.
Ndio, uniondolee kikombe hiki.
Sawa. Sasa wacha wasome hii kitabu, wacha wasome hapo Catechism ya Jesuit, alafu uchukue hiyo kitabu usome. 176 wimbo namba 38. Wacha asome kwanza hiyo Catechism ya Jesuit kwanza.
Haya, inasema
Uwasome, unasoma kitabu gani hicho?
hiyo ni Jesuit Catechism.
Sasa anasoma Catechism ya Jesuit.
What if
Alafu utasoma mpaka hapa ndio hiyo nini yake ndio kitabu ikamilike, ndio mtu akitaka kuandika ikuje hivyo.
Haya, inasema hivi.
Soma.
What if the Holy Scriptures command one thing and the Pope another contrary to it?
Sasa ati kama Biblia inaweza sema hivi na Pope haseme hivi.
The Holy Scriptures must be thrown aside. Hiyo ndio jibu.
Sasa kama ni swali la kwanza na jibu lake.
Hiyo ni swali. Swali la kwanza na jibu lake. Yeah.
Soma.
The Holy Scriptures must be thrown aside.
Kwa hivyo Biblia ikisema hivi na Pope aseme hivi, ikiwa waelewani, ya Biblia iwekwe kando.
Kando.
Twende
Haya, swali.
swali lingine, swali namba 2. Hiyo ni Catechism ya Jesuit.
What is the Pope?
Sasa wanauliza kwa Catechism ya Jesuit, Pope ni nani?
He is the vicar of Christ, King of Kings
Sasa wanasema jibu inakuja ati Pope ni vicar of Christ, yani ni ambaye anachukua mamlaka ya Yesu, naye ni mfalme wa wafalme,
and Lord of Lords.
ni Bwana wa mabwana.
And there is but one judgment seat belonging to God and the Pope.
Sasa unasikia ni kiti kimoja ambayo kinakaliwa na Mungu na Pope.
Haya, hiyo imetoka kwa Roy Livesey, 1998. Yeah.
Sasa ukitaka kujua kile tunasoma, andika vile anasoma hivyo, uingie kwa mitandao utapata hiyo. Hiyo ni Catechism ya Jesuit.
Understanding the New Age World Government
Sasa New Age. New Age. Sasa wanafanya nini?
and World Religion.
Sasa wao ndio wana kontroli kanisa, yani kanisa.
Yeah, kinaitwa Wine Press, page 101.
Wine, wine.
Wine, New Wine Place.
Sasa sikia, maana si imesema ako na kikombe ama wamelewa mvinyo mpya.
Now,
Sasa hiyo Catechism ya Jesuit wanasema new wine ya nini?
New Wine Press.
World, yani mvinyo mpya wa dunia, na ndio huyo. Alafu wanasubmit nani? Kwa Pope. Na nilikuambia aje, Jesuit ndio wamefungua Illuminati na ndio wamefungua Freemason. Sasa utaogopa aje Freemason na wewe uko Katoliki na Mkatoliki ndiye amefungua? Ogopa hapa kwanza. Unajua sio lazima ati uende Freemason ndio uabudu shetani pale. Mahali huko tu hapo unaabudu shetani na hujui. Unaabudia tu hapo shetani kako na hujui. Maana hawa New Age wote wako chini wao. Huyu ndio mkubwa. Na Pope wako wawili, Black Pope na White Pope. Sasa huyo Black Pope Ndio ana control kuanzia serikali na huku. Huyu mwingine ako hapa juu, huyu na kakofia ndio ana control hapa. Mamlaka ikitoka kwa yule mnyama, kwa shetani, inakuja kwake, alafu huyu anagawia nchi na huyu anatuma kwa Amerika. Amerika ndio inafanya. Amerika ndio inafanya. Haya, sasa twende Ufunuo 12. Hatuna picha ya Ufunuo 12, lakini tutasoma tu tukielezea. Hatuna picha ya Ufunuo 12, maana hii inapelekana na Ufunuo 12. Maana wanawake ni wawili katika Biblia. Ile mtumishi alikuwa ameguzia pale mwanzo, Isaya 4 inasema hivi, wanawake saba watamwendea mume mmoja wakitaka waitanishwe jina lake, lakini wako na chakula chao. Maana mume ni Kristo, mke ni kanisa. Sasa makanisa ama madini hazitaki chakula cha Yesu ama hakitaki mafundisho ya Yesu, yako na mafundisho yao, ndio maana ya chakula. Alafu nguo ama mavazi, hebu nenda ni Ufunuo 19. Hebu naenda Ufunuo 19 mstari wa 7 na 8 ujue nguo inamaanisha nini. Maana wanasema wako na mavazi yao, yani waitwanishwe tu na jina la mume, maana mume ni mmoja, Kristo. Alafu haya makanisa yana vitu zao, yani yana doctrine zao, mafunzo yao. Sasa wana chakula chao, wanataka tu waitanishwe na jina Yesu. Tunasikia sisi ni Wakristo, tunampenda Bwana hivyo hivyo, lakini hawataki kufuata mafundisho ya yeye Ukimtajia sheria anakuambia sheria ziliisha, tunaokolewa kwa neema.
Ya Yesu. Kwa neema.
Maandiko yanasema neema haikukuja tuvunje sheria. Sasa hiyo neema ndio inakufanya ushike sheria za hii uitimilize. Soma andiko
18 7,
18 19 19 7 na 8.
19. Na tufurahi,
Sasa sikia, Biblia inasema na tufurahi, tukashangilie,
tushangilie, tukaombe utukufu wake,
tukampe utukufu wake,
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
na mkewe amejiweka tayari,
na mkewe, yani mke wa Yesu ni kanisa, amejiweka tayari. Twende.
Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri,
Sasa mke wa Yesu amepewa kuvikwa kitani nzuri. Twende.
ing'arayo safi,
Hiyo kitani ing'arayo safi, yani inang'ara, ni safi.
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki na matakatifu.
Kwa maana kitani nzuri hiyo safi ni matendo ya watakatifu. Sasa matendo ya hao makanisa sio safi.
Sio safi.
Ndio maana ya nguo. Hawataki nguo ya Kristo, yani haki ya Kristo ndio nguo.
Ndio.
Sasa wako na nguo zao. Sasa ukisikia pale katika Isaya wanawake saba watamwendea mume mmoja, si ati wanawake wa kawaida hawa watakujia mwanaume mmoja waseme tunataka utuoe tuitanishe tu na jina zako. Hapana, sio hivyo. Ni wewe umesoma vibaya ukachanganyikiwa. Soma maandiko uelewe, sio ulewe. Soma maandiko uelewe, sio ulewe. Sasa hebu tuimbie hako kwa wimbo kidogo. Ngoja tusome Warumi ile tu mahali mlikuwa mmesoma pale 1, nataka 22 mpaka 23. Tusome Warumi 1:22 hadi 23, alafu ndio tusome hako kwa kitabu sasa.
Warumi 1
22 hadi 23.
Aya. Wakijinena kuwa wenye hekima,
Soma. Wakijiona kuwa wenye hekima, yani hapo ni mtumishi alianzia pale. Hapo ni wale, yani wale wanaume wanaacha wanaume wanaacha kuoa wanaume, wanaacha kuoa wanawake, wanaendea wanaume na hivyo. Sasa tuende fika hapo chini, soma.
Walipumbazika, Wakaubadili utukufu wa Mungu.
Twende. Sasa wanaume wakaubadili utukufu wa Mungu, ama watu wakaubadili utukufu wa Mungu.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
Soma. Sasa Mungu asiye na uharibifu wakabadili utukufu wake. Soma.
kwa mfano wa sura ya binadamu.
Sasa sikia hapa vizuri, watu walibadili utukufu wa Mungu. Soma. Asiye
Asiye na uharibifu
Sasa Mungu asiye na uharibifu, watu wakabadili utukufu wake. Soma.
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Sasa wakabadili utukufu wa Mungu asiyeharibika, wakaubadili na mwanadamu anayefanya nini? Anayeharibika. Sasa soma.
Naye ndege na wanyama
Sasa ndio unaona ni sanamu za ndege, za wanyama
na ya vitambaavyo.
na vitambaavyo. Twende.
Kwa ajili ya hayo
Sasa kwa ajili ya hayo
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu akawaacha kwa ajili ya tamaa ya mioyo yao,
waufuate uchafu, hata wakuvujiana heshima miili yao.
waufate uchafu. Umefika 23, ulianza 22.
Nimepita sana, niko 20, naenda 25.
Sasa wacha hapo, maana si unaona wakaabudu mwanadamu. Sasa haya, soma 25.
Aya, kwa maana walibadili kweli ya Mungu
Wakabadili wanadamu, wakabadili kweli ya Mungu.
kuwa uongo,
Sasa wakabadili kweli ya Mungu, wakaweka uongo.
uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu.
Twende. Wewe soma maandiko wewe, wacha kuabudu popu. Biblia inasema wakabadili, wakaabudu kiumbe, wanaabudu kiumbe, abudu Mungu.
Ndio.
Haya, chukua kitabu. Ama umemaliza ama ulikuwa hujamaliza?
Ilikuwa inasema
Malizia hapo, wakaabudu kiumbe.
wakaabudu kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu.
Twende. Sasa wanaabudu mtu badala ya kuabudu Mungu.
Ndio,
Na ndio umesikia kwa vitabu zao, katekisimu zao zote mpaka katekisimu za Jesuit wanasema ni nani? Yeye ni Mungu.
ndio, Anayehimidiwa milele.
Haya, soma.
Amina.
Haya, chukua kitabu alafu sema unasoma kitabu gani? Maana hapa hakuna Waislamu. Maana kama wangekuwa Waislamu tungewahubiria wao hivyo, lakini sasa kwa vile hapa ni Wakristo wako hapa na Wakristo wamechanganyikiwa. Sasa
1 2.
ya sasa soma maandiko uelewe. Sasa vitabu vyao vyote, katekisimu zao zote zinaeleza hivyo, na alama yao ukitaka kujua na kuambia ukweli, angalia hiyo kanzu ya huyo father, ya huyo sijui nani, imekuwa imeandikwa IHS.
Ndio.
Angalia sign ya Jesuit IHS. Angalia ya Freemason, angalia ya Illuminati, ni hiyo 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 sign iko hapo. Alafu wewe ujiulize ni ya nini? Haya, soma kitabu, tuambie unasoma kitabu gani?
Katabu ka mahoya Gathoreki gapurintĩtwo cukuru ya Nyĩrĩ.
Soma.
Sasa ni namba ngapi?
176,
176.
wimbo namba 38. Kama sijasahau ni hivyo hivyo.
176. Aya.
Wimbo namba 38.
38.
Sasa ni wewe utasikia hiyo lugha, maana mimi sitaisikia. Sasa ni wewe utasikia hiyo lugha, alafu tusome Biblia tuone, na tumesoma tayari, imesema wanamwabudu mtu aje kuwa Mungu, yaani wamebadilisha utukufu wa Mungu wakaabudu mtu, si ndio? Sasa uzuri wenyewe huo wafichi, wanajitambua wenyewe. Sasa ndio tukiwagonga ndio unaona hawezi ni hapa, kwa sababu ni ukweli tunasema. Soma kitabu,
Ndio. Ni katabu ka mahoya Catholic Printing School Nyeri.
soma.
Soma.
Aya, wimbo ni namba 38.
Soma.
Nasema hivi.
Sasa muimbe hiyo wimbo tuone wale mnaelewa hiyo lugha. Imbeni hiyo wimbo.
Baba mũtheru arotũũra, nĩ tũmũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ.
Haya.
Na nĩwe
Sokera ringi.
Baba mũtheru arotũũra,
Baba Mtakatifu na aishi.
nĩ tũmũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ.
Tumuimbie sisi wote Kristo hapa duniani.
Nĩwe ithe witũ na wa andũ othe.
Ndiye baba wetu na wa watu wote.
Mũtongoria njamba wa kĩrĩndĩ gitũ.
Kiongozi shujaa na wa watu wote.
Mũrĩithi wa ma Baba mũtheru.
Mchungaji wa ukweli Baba Mtakatifu.
Ugai na hinya na gĩtĩo ma.
Semeni na nguvu na kwa heshima kweli kweli.
Baba mũtheru witũ arotũũra.
Baba wetu mtakatifu na aishi.
Atũũraga Roma.
Yeye aishi Roma.
Atũũraga Roma.
Yeye anaishi Roma.
Mũnene wa arekio.
Yeye ndiye mkuu wa wateule.
Na
Wa mitume.
Na Agatoleki a mahandũ marũma.
Na Wakatoliki wote wa kweli popote walipo.
Nĩ tũmũhoere aiguo nĩ kĩrĩndĩ.
Tumuombee ili mataifa wamsikize.
Kĩrĩra gĩtonye narua mĩtũkĩ mĩtũkĩ.
Ili ushuhuda wake uweze kupenya sawa sawa.
Ugai na hinya na gĩtĩo ma.
Semeni na nguvu na kwa heshima.
Baba mũtheru witũ arotũũra.
Baba wetu mtakatifu na aishi.
Ndio.
Yeah.
Imeisha.
Nadhani mmeelewa hiyo ama mmeelewa hiyo wimbo. Sasa hebu nenda soma Biblia. Si amesema yeye ndio Mungu wa dunia hii?
Ndio.
Na Baba Mtakatifu.
Ndio.
Watu wamsikie?
Wamsikie na wamuombe.
Ndio unaona hiyo katekisi mwingine ya buluu.
Ndio.
Inasema hivi, Baba Mtakatifu, yani unafaa kutii yote ambayo Baba Mtakatifu anakuambia.
Anakuambia.
Sasa hata akikuambia ua, wewe enda ua. Maana inasema utii yote vile ana mafunzo anakufunza.
Ndio.
Sasa usitii Biblia. Unaona vile watu wanapotezwa na uko tu hapo.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema aje,
usiwe mjinga.
Usiwe mjinga katika mambo ya ibada. Sasa wacha tusikie, maana Mungu aliona kitambo. Hata ukisoma kitabu cha Mathayo 13:13 kifika 16 utajielewa kama wewe uko hapo kwa hiyo andiko. Haya, soma hiyo.
Mathayo.
Soma hiyo tumekupea hiyo.
Gani?
Ni Wakorintho wa pili 4:4. Usikie sasa hapo. Wakorintho wa pili 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4.
Soma.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
Sasa ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
Wa dunia hii.
Sasa ukiweka Biblia hapo na uweke hii kitabu, si wewe mwenyewe utakuwa umepata jibu tunaongea nini?
Ndio.
Maana Biblia ni mtihani na uko na jibu hapo ha?
Hapo hapo.
Biblia ni mtihani na uko na jibu hapo hapo.
Ndio.
Ni wewe ndio unafanya mtihani unakosa kutafuta answer iko wapi?
Ndio.
Unafanya mtihani unakosa kutafuta jibu iko wapi? Si yeye mwenyewe anasema yeye ndio Mungu wa dunia hii.
Ndio.
Alafu Biblia inamtaja
Baba Mutheru.
Mungu wa dunia hii.
Mungu dunia hii, Mungu wa dunia hii.
Na yeye, hebu soma.
Amepofusha fikra zao.
Sasa Mungu wa dunia hii, Pope amepofusha
fikra zao. Wasioamini.
Wasioamini. Kwa hivyo wewe usiyeamini umepofushwa. Wasiamini, yani Mungu amewapofusha akili zao wasiamini.
Ndio.
Tembea.
Isiwasukie nuru ya Injili.
Sasa isiwazukie nuru ya Injili
ya utukufu wake Kristo.
Hata fika tu hapo. Sasa nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda hapa. Imepotea kidogo lakini wacha, imepotea. Irudi. Nenda 12, nitakumbuka itarudi. Imekuja ikapotea.
Wakorintho.
Hapana. Nenda Ufunuo 12. Maana kanisa ni mbili. Sasa ukisikia yale tumefundisha yote ama kile tumeguza, kama dhehebu lako linafundisha hivyo, ujue wewe ni mtoto wa Katoliki.
Ndio.
Na hata ni vile hatujataka kuyataja, maana tuko na Katekisimu za makanisa yani madhehebu mengi, na yote wanaapa, wanasema wanaapa kwa kanisa moja Katoliki. Kama ni uongo siwatokee hapa, na tuko nazo, tutasoma tu. Sasa wote wanasubmit kwa nani? Hapa. Huyu ndio boss. Haya, soma Ufunuo 12. Sasa 12 anzia 1.
Ngapi?
Sasa huwezi sema ati mimi siabudu Katoliki, mimi sio Mkatoliki. Wacha. Si unatumia Sunday na wamekuambia vizuri sana Sunday ni alama ya Wanasema kama wewe ni mkweli uachane na nini?
Sunday ni alama yao.
Alama yao, na uachane na msalaba wao, na uachane na Mungu wao wa utatu.
Ndio.
Kwanza hiyo nilikuwa nimesahau, niko nayo hapa. Soma.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Sasa sikia, kanisa la kwanza na hii ni la pili. Na ishara kuu ilionekana wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi.
Sasa mwanamke aliyovikwa jua na mwezi
ulikuwa chini ya miguu yake.
Simama hapo kwanza tuelezee. Maana alikuwa amevikwa jua na